Usafiri katika mpaka wa kaunti za Kiambu na Machakos ulikatizwa baada ya mto Athi kuvunja kingo zake na kuvuka daraja kuu la Ndonyo Sabuk. Hali hii imelemaza shughuli zote za kiuchumi zinazoendeshwa katika maeneo hayo mawili. Katika kaunti ya Busia, zaidi ya familia 700 zimeathirika na mafuriko katika eneo bunge la Budalangi. Waathiriwa hao sasa wanahitaji msaada wa dharura wa chakula, vyandarua na vya kuzuia mbu na maji safi ya kunywa. Margaret Kimathi ana taarifa hiyo.
Athari za mvua kubwa inayoendelea kunya zimesababisha baadhi ya wafanyabiashara kufunga biashara zao kufuatia mafuriko ambayo yametatiza usafiri. Madereva wa magari na abiria kutoka kaunti za Kiambu na Machakos walikwama katika pande zote mbili za barabara kwenye daraja kuu la Ndonyo Sabuk baada ya mto Athi kuvunja kingo zake na kutatiza shughuli zote.
Ukiangalia hapa chini penye hii daraja penye imejaa maji, already imepomolewa na maji. Na tunaomba serikali, ukiangalia mpaka pale mwisho gari haziwezi kupita, boda boda haziwezi pita.
Daraja iko pale isha katika nusu. Next thing hatujui ni nini. Na hapa kuna pitanga maroli za mawe zinatoka huku Cheleni, kuna pita maroli za chakula za kubeba maybe chakula na vitu mingi zinapitianga hapa.
Kwingineko, zaidi ya familia 700 zimeathirika na mafuriko katika maeneo mbalimbali ya eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Mafuriko haya yametokana na maji ya mvua yanayotiririka kutoka ziwa Victoria na wengi wa waathiriwa wako maeneo ya Bunyala Kusini.
Sehemu yote ni maji. Kwa hivyo hawa watu wanahitaji msaada wa kula na hata mavazi.
Na familia 786 ambao wameshaathirika hapa Budalangi, na mvua bado inaendelea, na tunatarajia kwamba kutakuwa na athari kubwa.
Mbali na daraja hilo, wakazi wanaoishi katika kijiji cha Geshiki wanaishi katika hatari ya kuachwa bila makao baada ya maji kuanza kuvamia nyumba zao na kuharibu vifaa na mimea. Margaret Kimathi, NTV.
Kwenye taarifa.